Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC inalenga kuwafungulia mashtaka magavana watatu kuhusiana na kesi mbalimbali za ufisadi. Magavana waliolengwa ni Anne Waiguru wa Kirinyaga, Fahim Twaha wa Lamu na Dhadho Godhana wa Tana River. Afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak anasema sasa wanaongojea uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kabla ya kesi kuanza. Sam Gitugu anatuanzishia taarifa zetu.
Magavana wakisalia na chini ya miezi 5 kukamilisha muhula wao wa uongozi kabla ya uchaguzi mkuu, tume ya EACC ingali na masuala inayohitaji majibu kwao.
The last time we put the governor of Lamu, we had recommended him to be charged. Now the Kirinyaga governor, we have recommended her to be charged, and her case started long ago.
Gavana Anne Waiguru wa Kirinyaga amekuwa akikabiliwa na madai ya ufisadi kwa miaka kadhaa. Madai yanayomkabili ni kuhusiana na shilingi milioni 10.6 alizosemekana kulipwa kwa safari ambazo hakufanya. Madai hayo yalikuwa kesi muhimu katika bunge la kaunti ya Kirinyaga na hata bunge la seneti mwaka 2020 Waiguru alipokabiliana na hoja ya kumwondoa afisini. Gavana wa Lamu Fahim Twaha naye amekuwa akichunguzwa kuhusiana na madai kwamba chini ya uongozi wake maafisa wa serikali waliajiriwa bila kufuata kanuni, baadhi yao wakiwa hawajahitimu kwa nafasi hizo. Naye gavana wa Tana River Dhadho Godhana amekuwa akichunguzwa kuhusiana na ununuzi wa magari na pikipiki, EACC ikidai bei ya bidhaa hizo ilipandishwa.
We have investigated, we have found facts. Let the DPP give his consent, and we believe our cases against many governors, they are watertight. And these governors, and I'm talking in front of the media, these governors that we have charged and those who have recommended to charge, they are from both sides of the political divide.
Twalib ametangaza hayo siku chache tu baada ya naibu rais William Ruto kudai kuwa taasisi za serikali ikiwemo EACC zimekuwa zikitumika na wasimamizi wa serikali kuwaadhibu wanasiasa wenye misimamo tofauti na serikali.
State capture in what sense? When we charge these people, nobody call us to tell us, go this way and go that way. And even if, put yourself into a situation, can somebody call you in one day and tell you, I want you to jail, to fix this guy, and in 1 month you have a case that you have taken to DPP? Can you do that practically?
Muhula wa kisiasa unapokaribia kukamilika na huku waaniaji mbalimbali wa urais wakitangaza mikakati yao ya kukabiliana na ufisadi, EACC ingali na kibarua.
There are other governors we are investigating. There are other chief officers in the counties we are investigating. There are other heads of state corporation we are investigating.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.